Maisha yangu ninayakabidhi mikononi mwako siku ya leo, kwa rehema zako na neema yako ambayo ni ya ajabu ndani ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako na neema yako, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu, mbele za Bwana. Asante Bwana Yesu, rehema zako na neema yako ni kubwa sana ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naomba uketi pale ulipo, tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 11 mpaka 12.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda.
Israeli walishinda,
Endelea kusoma.
na alipoushusha mkono wake,
Na aliposhusha mkono wake,
Amaleki walishinda.
Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ndio.
Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Wakatoa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Akalikalia. Haruni na Huri wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ndio.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokucha.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Amina.
Amen.
Biblia inasema kwamba Musa alipoinua mikono Israeli waliweza kushinda, lakini aliposhusha mikono yake Amaleki waliweza kushinda. Hii inatufundisha nini? Kuna vitu ambavyo ndani ya maisha yako ambavyo unavipigania. Kuna vitu unavipigania ndani ya maisha yako. Kuna mambo unayapigania ndani ya maisha yako. Lakini haya mambo yanahitaji ili ushinde mtu atakayeweza kuinua mikono yake. Pamoja na nguvu waliokuwa nayo Israeli, lakini walihitaji mikono ya Musa. Ipo huduma ya mtu haiwezi kuendelea. Haiendelee kwa sababu hajaitwa. Haiendelee kwa sababu hana wito. Haiendelee kwa sababu hakuna mtu anayeinua mikono kwa ajili yake ili aweze kushinda. Kuna vitu ambavyo kama hakuna mtu ambaye anainua mikono kwa ajili yako hauwezi kushinda. Ilifika wakati Wanaisraeli walipokuwa wanaongozwa na Musa, Musa akiwa anaendelea kuongoza, mkwewe kuhani wa Midia akamwambia Musa, hao watu ni wengi, huwezi kuwaongoza, lazima watafute watu watakao kusaidia. Wakatafutwa wazee 70 ambao wataweza kumsaidia Musa. Na Mungu alichokifanya, Biblia inasema sehemu ya roho ya Musa ikaingia kwa wale wazee 70 ili waweze kuongoza watu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa tukifika watu zaidi ya 500, mtu mmoja anaweza akahudumia watu 500, lakini wakizidi 500 hawezi. Ina maana gani? Ina maana kwamba tunahitaji mtu atakayeweza kusimama kwa ajili ya vita tuliyokuwa nayo. Na huyu mtu yeye anainua mikono yake tu na sisi tunashinda. Akikosekana mtu wa kuinua mikono, kuna sehemu huwezi kufika. Kuna sehemu huwezi kufika. Huwezi kufika kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anahitaji asimame kwa ajili yako. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye Luka Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Pamoja na uungu wa Yesu Kristo, ilibidi awepo mtu wa kutengeneza njia, anaitwa Yohana Mbatizaji. Yeye alisimama kwa ajili ya kunyosha mapito ya Yesu apite. Katika huduma ya Yesu Kristo itakiwa mtu asimame mbele ambaye ataweza kunyosha njia, aweze kutengeneza. Na huyu anaitwa Yohana Mbatizaji aliyekuja katika roho ya Eliya akatengeneza njia. Na watu mara ya kwanza wanamjua Yesu ni wakati wa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ndipo ambapo wanasikia mtu anaitwa Yohana Mbatizaji anasema, huyu anayekuja mbele yangu sistahili hata kufungua kamba ya viatu vyake. Yeye anabatiza kwa moto na katika Roho Mtakatifu. Mimi nabatiza kwa maji, lakini huyu anabatiza katika Roho na katika moto. Watu wote wanageukia, wanamwangalia, wanamkuta Yesu anakuja pale. Huyo ndo aliyenenwa na Yohana Mbatizaji. Na hapo alipotoka baada ya ule ubatizo akaendelea, ndipo watu wakamfuata, kina Filipo na watu wengine wakamfuata. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ametengeneza njia kwa ajili yake. Wana wa Israeli walikuwa wanapigana, vita yao haikuhitaji uzoefu, experience waliokuwa nayo ya vita. Walihitaji mtu anayeinua mikono ili wao washinde. Kuna vitu umeshindwa kushinda kwa sababu umekosa mtu wa kuinulia mikono. Kuna mambo hayawezi kufika mpaka awepo mtu anaweza kuinua mikono. Biblia inasema mikono ya Musa ilikuwa mizito, aliinua ikashuka. Kuna connection hapo. Anayekuinulia mikono lazima na wewe muombee. Anayekuinulia mikono lazima umtegemeze, kwa sababu akishusha mikono na wewe umeshuka, wewe umeshindwa. Kuna mambo yaendelee. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa mtu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema zako na neema yako juu ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako juu ya maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu umeachilia neema siku ya leo kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante Bwana Yesu kwa sababu leo unaachia neema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu anaongea kwa mafumbo. Connection. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante Bwana kwa rehema zako na neema yako Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na neema hii ambayo Bwana umeifanya. Asante Bwana Yesu. Kuna watu watatu nataka niombe na nyinyi. Baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya neno, kwa ajili ya connection. Kuna sehemu ambayo umeunganishwa. Kuna sehemu umeunganishwa. Na hii sehemu uliounganishwa ni miaka sasa. Na hii sehemu uliounganishwa hiyo umefungishwa ndoa. Na ndio maana zamani ulikuwa unaota sana watoto. Unakumbuka ndoto za zamani za watoto? Ulikuwa unaota watoto, una watoto, umebeba watoto. Unakumbuka?
Ndiyo, nakumbuka.
Ulikuwa unaota ndoto vipi?
Kama na watoto nacheza nao, ninawabeba.
Una watoto unacheza nao au unabeba? Na hii ni kwa sababu umeunganishwa na kuzimu. Kwa sababu huko kuzimu kuna mfalme wa kuzimu ambaye amefunga ndoa na wewe. Na kuna watoto ambao tayari wapo walizaliwa huko.
Hii ndio miaka mingi imekufanya ikufunge tumbo uzao. Baada ya mtoto mmoja ulitegemea mtoto mwingine, lakini kila hali ya ujauzito inapoenda ikiishia hivi, hakuna kitu kinachoendelea.
Ni kweli.
Unajisikia kabisa mjamzito, miaka hiyo ya nyuma unajisikia mjamzito, una mimba kabisa na dalili zote, unajisikia kichefuchefu, unajisikia vibaya,
Ni kweli.
lakini ukienda kupima unaambiwa hauna kitu. Sasa leo tunamtoa kwa sababu ninaona kitu fulani, ni mfalme amevaa taji la kifalme, lakini ni nyoka na ana pete nyuma,
Amen. Nisaidie mtumishi Yesu.
na kila siku huwa unamuona we mwenyewe kwa sababu anakufingishaga hapa, na kuna wakati unaona kama kitu hivi maruerue, kama kitu kimepita hivi. Moto Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Na leo tunavunja hiyo ndoa na unabaki huru in the name of Jesus. Moto Yesu, moto Yesu. Mwinue, mwinue, mlete hapa katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto Yesu Kristo, toka! Achia, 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 mtoke, mtoke. Na hiyo ndoa uliofunga ninaikamata leo, ninaenda kuivunja. Haya, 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 vunja na vunja na vunja na vunja, chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu. Hautomfanya kuwa malkia kuzimu, hautomfanya kuwa malkia kuzimu. Ninakamata nguvu zako, ninakamata majeshi yako, ninakamata mamlaka zako, ninakuchomoa. Chomoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndoa naivunja sasa hivi, naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Na leo imeisha hiyo. Nyosha mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu, nipo mahali hapa, nipo mahali hapa kwa rehema zako na neema yako. Mbele zako Bwana, ninaomba rehema na neema yako iwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba mshikie huyu binti huyu. Shikieni mtoto. Huyu ameajiriwa kwenye ulimwengu wa roho, ila ni ajira ambayo haina faida. Ameajiriwa na wachawi kufanya kazi, anafanya kazi zao usiku, anachukuliwa, anafanya kazi zao za kuweza, kama wanataka kula basi wewe ndio mfanyakazi wao, kuwachukulia nyama zao, kuwachukulia vitu vyao, kuwachukulia kila kitu. Na leo tunaenda kukutenganisha hiyo connection, hakutakuwa na mawasiliano tena. Sawa? Kuna kipindi hata ufahamu wako unakuwa haupo. Ulikuwa unatoka nyumbani hivi unatembea tu unaondoka tu hivi. Unambeba mtoto wako unaondoka tu unaenda tu, hujui unaenda wapi.
Ndiyo.
Na mwisho wa siku unaishia baharini.
Ndiyo.
Hiyo connection leo ninaikata. Leo ndio uponyaji wako leo. In the name of Jesus. Moto Yesu. Muinue, muinue mpaka atoke hiyo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Na leo ninawakamata wote, connection zote za kichawi ambazo zimefanyika ndani yake ninazikamata sasa. Ninaamuru sasa hiyo pepo ambayo imetumwa la kutumikishwa usiku, kamata kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Anaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Aisha, kule ulipo tunakutoa mahali hapa. Njoo mahali hapa sasa hivi Aisha. Kwa moto wa Yesu. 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 Aisha, toka. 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 Toka huko ulipowekwa. Huko ulipowekwa toka. Chomoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutenganisha na hiko kikundi cha wachawi. Katika jina la Yesu Kristo. Kundi la wachawi. Na ile kundi yupo bibi mmoja ndio kiongozi anayefundisha wengine. Na ile kundi lina mabinti karibu 7 wadogo. Katika biashara wanazozifanya kuna uchawi wanaofanya kwenye hizo biashara. Na wanafanya biashara barabarani. Ninaona sehemu kama Mbagala. Huyo anatokea wapi? Kwa mama yake Mbagala. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hutotumikishwa tena kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba mfute, nyosha mikono yako juu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unifungue katika damu ya Yesu. Amen. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Sasa hivi tunaenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Tolee Bwana sadaka yako.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema.
Inanena mema, damu inanena mema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Katika damu ya Yesu ninajipatanisha na ile mikono inayoinuliwa kwa ajili yangu. Ninajipatanisha na yule mtu anayesimama kama sauti ya mtu aliye nyikani, kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ee Bwana Yesu, ninaomba fadhili zako na neema yako iwe juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amina. Haleluya. Basi nitakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja, tutaonana pale. Nitaomba na wewe na yale Mungu atakayonifunulia nitakwambia. Tuna ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Haleluya. Kesho ni siku ya shukrani kwa sababu leo tunamaliza siku yetu ya 7 ya maombi yetu ya mfungo. Sema amina. Tulikuwa tunaomba kwa ajili ya siku 3 ushindi na siku 3 kwa ajili ya Mungu afanye muujiza ndani ya maisha yetu. Na leo ndio siku ya mwisho ya muujiza, na ndio maana kuna kesi nyingine leo zimeisha mahali hapa. Na zingine zitaisha tena baada ya maombi ya pale. Sema amina. Kesho tutakuwa na shukurani. Haleluya. Kesho tutakuwa na shukurani saa 3 kamili nipo mahali hapa. 3 kamili nitakuwa nimefika mahali hapa. Kesho tutakuwa na shukurani, ibada ya shukurani, na tunaendelea na mfungo lakini wa shukurani. Kwa hiyo tutakuwa na shukurani, ibada ya shukurani, kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku 7. Unaweza ukawa hujafunga, unaweza ukawa hujahudhuria kwenye maombi yetu haya ya Siku 7, lakini kesho unaweza ukajiunganisha na sisi kwa ajili ya neema ya Mungu juu yako ya shukrani. Kuna siri sana kwenye shukrani. Kuna watu waliponywa 10 na Yesu, alirudi mmoja kushukuru. Na aliporudi Yesu akasema, sikuwaponya 10? Wale 9 wako wapi? Hawakuweza kurudi kushukuru. Akamwambia, umeokolewa. Huyu mmoja akapata neema ya wokovu kwa sababu alishukuru. Hao wengine waliponywa macho yao, lakini neema ya wokovu hawakuipata. Ila huyu aliyeshukuru akapata neema. Mtu anayeshukuru Mungu anaongeza zaidi kitu kingine. Unaweza ukashukuru kwa afya tu uliyokuwa nayo. Unaweza ukashukuru tu kwa ajili ya hapo ulipo. Sio kwamba unashukuru kwa sababu kuna mambo mengi makubwa sana, lakini hata kwa haya tu ni neema ya Mungu, unaweza ukashukuru. Na unaposhukuru kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo kesho kuna kitu kinaongezewa ndani ya watu kwenye ibada ya Jumapili mahali hapa. Mtu mmoja aseme amina. Amina. Basi wakati naenda pale, mtumishi Amani atainisha ibada kwa maombi. Barikiwe.
Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa kuwa umetuhudumia na umetutembelea. Tuliingia mahali hapa ilikuwa asubuhi na mapema, tukiitikia mwito wa sauti yako kwamba tuingie nyumbani mwako, na tukaja, na hakika tumepokea sehemu yetu ambayo imetoka juu madhabahuni pako. Hivyo ni imani yetu kwamba tunapoingia kwenye phase nyingine ya pili, session ya maombi ya mmoja mmoja, tutaingia tukiwa na nguvu mpya, na utagusa na kutikisa malango ya muujiza wa kupokea yaweze kuachilia neema ya kupokea. Hivyo tunaomba Bwana, na tunaamini kama watoto wako, kama kusanyiko wote unakwenda kutubarikia, na kila aliyeingia mahali hapa hatatoka kama jinsi alipokuja, na tutakapotoka tukabadilishe ulimwengu, maana maisha yetu yakawe ushuhuda. Anza upya na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini imekuwa hivyo. Tuseme wote amen. Amen.